أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحانك اللهم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ba'd. Allah tabaraka wa taala tunamshukuru kwa kutukutanisha hapa leo hii, na sote tumekutana kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Allah ndo alotuumba na ndo alotuamrisha na ndo alituumba tukawa sawa na akatufanya Waislamu. Kwa hivyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala alotujalia tuwe na kalimatu tauhid vile vile. Leo hii kwa haya madakika machache ningependa kuzungumzia kuhusu je, tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala kwa jina zake nzuri na sifa zake njema na vitendo zake Allah subhanahu wa ta'ala ndio vitu ambazo kwamba zinatuconnect na Allah tabaraka wa taala al-Khaliq, muumbaji. Na hiyo kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni min ashrafil ulum, ndio the most noble knowledge. Hakuna knowledge ambayo utaijua duniani hii ambayo ni bora zaidi kuliko wewe kumjua muumbaji wako Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Qur'an na Sunna, Qur'an kitabu cha Allah na Sunna Bwana Mtume sallam zimejaa kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa jina zake nzuri na sifa zake njema. Hamna peji yote yenye Qur'ani utaisoma isipokuwa utakutana na imma sifa ama imma jina ya Allah tabaraka wa taala. Yani imezidi kila kisa ambayo iko kwenye Qur'an, imezidiwa na imma jina yake Allah subhanahu wa ta'ala ama sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii knowledge ama ilm ya kumjua Allah tabaraka wa taala ndio foundation ya ilm ya Kiislamu, ndio tauhid maana yake. Na watume wote wameitana ama wameita watu, wakiwaita watu kwa hiyo sifa na jina za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumjua Allah tabaraka wa taala ni watu wamjue Allah kwa jina zake na sifa zake, kujua njia ambayo kwamba itakufikisha kwa Allah tabaraka wa taala, na hiyo ni ibada. Ya pili ni watu wajue hiyo njia, na ndio ibada, ndio kisa na sababu ya Allah tabaraka wa taala ametuumba, ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya tatu ni watu kujua baada ya kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, imma watapata an-na'im ama imma watapata al-adhab, na hakuna njia ya tatu, naimun muqim na adhab. Na haiwezi kuwa mtu awe na msimamo ama Awe ni mwenye kunyanyuliwa kudunia ama awe ni mwenye kufuzu bila ya kumjua Allah tabaraka wa taala muumbaji wao, Allah tabaraka wa taala anayowamiliki, Allah tabaraka wa taala anawaruzuku. Na kila inapozidi kuwa wewe unamjua Allah subhanahu wa ta'ala, yani ilmu yako ya Allah inapozidi ama inapopata nguvu, vile vile unazidi kumuogopa Allah tabaraka wa taala na unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na ibada yako inazidi. Kwa hivyo the more you know Allah, the more you are scared of Allah, the more you worship Allah tabaraka wa taala, and the more you honor Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni kufuata maamrishi ama mwenendo ya mitume wote, na ndio inakufanya wewe umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na usalimu amri kwa sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile anavyosema mmoja wapo wa salaf, man kana billahi a'rafu, ule mtu anamjua Allah tabaraka wa taala zaidi, kana bihi akhwafu, atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi, sijasikii, ule mwenye kummcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kwa waja wake ni nani? Ni wale wenye kumjua Allah tabaraka wa taala zaidi, maulama. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ndio al-Khaliq, muumbaji, al-Bari ndio mwenye kutengeneza, al-Musawwir ndio mwenye amekupatia hii sura yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa al-Khaliqul Bari'ul Musawwir. Allah ndo ameumba peke yake jami'ul makhluqat, viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameumba, viumbe viliko juu na vile viliko chini ardhini vile vile. Baada Allah tabaraka wa taala kuleta hayo viumbe yote before existence, yani walikuwa hawapo na wakaleta duniani akafanya maujud, kabla wao walikuwa hawapo. Allah tabaraka wa taala ndio muumbaji na hakutanguliwa na kuumba chochote, na yeye ndio muumbaji peke yake, na hakuna mtu yote ashaleta kopi ya mwanadamu ama maumbile yote ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa taala ndio mwenye kutumba sisi kwa sura hii tuko nayo, na hii sura ambayo kwamba inakufanya wewe na maumbile yote ya Allah tabaraka wa taala iwe na tamyiz, iwe na tofauti. Allah tabaraka wa taala ndio ametuumba sisi kama binadamu kwa sura tuko nayo, na ameumba ngamia kwa sura ile iko nayo, na vile vile ameumba naml. Naml kwa Kiswahili inaitwaje? Tungu, sisimizi, kwa ile sura ambayo iko nayo, na ameumba majabali vile kwa sura iko nayo. Allah tabaraka wa taala ameipa kila kiumbaji chake sura tofauti tofauti, na akaifanya tofauti baina atul wal qisar, zingine refu zingine fupi, na akafanya tofauti baina laun wa shakal, akafanya rangi tofauti na design pia tofauti, na akafanya vile vile tofauti ya adhukura wal inatha, maumbile ya kiume na maumbile ya kike, na vile vile akafanya tofauti ya sauti. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah tabaraka wa taala be blessed, ahsanul khaliqin, ndo bora wa kuumba. Kwa hivyo kama binadamu sisi lazima tumche Allah tabaraka wa taala na tuwe ni wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala na tumtii Allah tabaraka wa taala daima milele. Fahuwa alqail, Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kusema ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu ni nini imefanya ughurike na Mola wako ambao ni mkarimu, alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Allah tabaraka wa taala ndo ambayo alikuumba na akakupa hii shape ambayo uko nayo na akakuumba ukiwa kwenye tumbo ya mamako. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia proportion ambayo uko nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kupatia watu wote hii balance ambayo ameumba viumbe vyake vyote. Kwa hivyo kama Allah tabaraka wa taala peke yake ndo amefanya hayo yote, kwa nini sisi binadamu maal asaf ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukimpatia ushiriki, tukimshirikisha Allah tabaraka wa taala na viumbe vingine, wawe ni watume, wawe ni waja wema? Wanasema kwamba kwa Kwa dua zao wale watu ambao kwamba wanakuja na shirki wanasema aghithna ya Rasulullah, wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, haram, shirk. Farij anna ya Jailani, wanamuomba Jailani ambao ni makhluq ambao ni dhaif. Ama wanasema ishfina ya Hussein, ama almadad ya Badawi. Haya yote ni ushirikina na tukubali kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na aina antum min qawli rabbikum alazim aljabbar, tuko wapi sisi binadamu ambao kwamba tunafanya shirki na maneno ya Allah tabaraka wa taala pindi anaposema dhalikumullahu rabbukum, huyo ni Mola wenu, lahul mulku, ndio mwenye kumiliki kila kitu, walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao kwamba mnaomba pasi na Allah tabaraka wa taala, ma yamlikuna min qitmir, hawawezi kutengeneza qitmir. Maana yake ni ile membrane ama membrane iko kwa tende, kwa zingo zile ile ndani mfupa, mbegu ya tende. Mbegu ya tende lafta timir tabarak tena, unajua ile kitu kwa katikati yake inaitwa khitmir. Hao wote ambao kwamba wanaombwa na Allah wanashirikishwa na Allah tabaraka wa taala hawawezi kuumba hiyo kitu ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina zake na sifa zake, Allah ni as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha huwa as-sami'ul basir, Allah ndio mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia kila kitu ambayo kwamba maumbile yake wanazungumza. Min qawlin, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia sisi tuko wapi? Kwenye ardhi. Allah tabaraka wa taala yuko wapi? Fawqa samawati sab'i ala al-arsh. Lakini anasikia maneno yetu hata tukiwhisper. Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami', anasikia siri yote na anasikia ile kitu yote ambayo iko nje. Wa wasi'a sam'uhu jami'a al-aswat. Allah tabaraka wa taala anasikia sauti zote. Na vile vile Allah tabaraka wa taala pamoja na sisi tuko mahala mbalimbali, pamoja na sisi tunazungumza lugha tofauti tofauti. Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia hayo sauti yote. Allah tabaraka wa taala haifananishi ama hatufananishi anavyosikia Allah tabaraka wa taala na tunavyosikia sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hachanganyikiwi na sauti yetu vile vile. Binadamu huenda ukakataa ukasema hujanisikia vizuri, bali Allah tabaraka wa taala sam'i yake imekamilika, yani ni mwenye kusikia na kusikia kwake imekamilika. Allah tabaraka wa taala vile vile ni albasir, ni mwenye kuona. Allah subhanahu wa ta'ala anaona waja wake wote, anaona vitendo vyao popote walipo. Na Allah tabaraka wa taala kwa kukamilika kuona kwake, Allah subhanahu wa ta'ala anaona kila kitu, hata ikiwa ndogo vipi. Allah tabaraka wa taala anaona mchwa. Mchwa sasa ni ant, sio? Ha? Na ile namna mlisema nini?
Ule ni chungu na sisimizi. Chungu ni ant.
Okay, mashallah. Kwa hivyo ant, Allah subhanahu wa ta'ala anaona ant, anaona miguu ya ant inavyotembea usiku, usiku wa manane kwenye mawe ambayo kwamba ni nyeusi. Allah subhanahu wa ta'ala anaiona, anaona viungo vyake vyote, anaona mifupa yake, anaona damu yake, anaona akili yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona chochote chiliko, kitu ambayo kwamba iko ardhini ama iko mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anaiona, na hakuna chochote inafichika kwa kuonekana na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tumche Allah tabaraka wa taala, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia, na tusifanye ama tusimfanye Allah tabaraka wa taala asikie kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala ni mwenye kutuona sisi tukiwa tumejificha na tukiwa in public. Kwa hivyo tusikue ni wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anatuona sisi tukifanya vitu ambavyo kwamba ni shirk. Tusikue ni wale ambao kwamba Allah anatuona tukifanya vitu ambavyo kwamba ni bid'a na maasi, madhambi na fawahish, vitu ambavyo tunachukiza. Ama tunakuwa ni wale watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anawaambia am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ama wanadhania Kwamba hatusikii siri yao na dialogue yao. Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun, tunawasikia na vile vile malaika ni wenye kuandika. Allah tabaraka wa taala anasema wakafa birabbika bidhanubi ibadi khabiran basira. Kitu yote, madhambi yote ambayo tunafanya, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni mwenye kuona. Vile vile Allah tabaraka wa taala anasema alam ya'lam bi anna Allah yara. Je, amujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona? Allah anaona tunachotenda wakati wowote na pahala popote, na hakuna kitu yote ambayo unaweza kuficha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Malik Al-Quddus As-Salam. Allah anasema huwa al-Malik Al-Quddus As-Salam. Al-Malik maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumiliki dunia yote, iwe ni juu mbinguni ama iwe ni chini ardhini, na ile kitu yote iko katikati. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumiliki dunia na akhera, na ana partner kwa kumiliki. Allah subhanahu wa ta'ala anamiliki peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kucontrol affairs yote ya duniani na akhera vile vile, na anafanya anachotaka, anavyotaka, wakati anapotaka, na hakuna kitu yote Allah subhanahu wa ta'ala inamlazimisha yeye afanye, na chochote anataka kufanya hakuna chochote kinaweza kuzuia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kufanya anachotaka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah tabaraka wa ta'ala haulizwi anachofanya, bali wao ni wenye kuulizwa. Al-Quddus was-Salam. Al-Quddus as-Salam maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kwa kila aibu na upungufu. Kama kuna mtu yote atanitajia kwa lugha ya Kiswahili maana ya subhanallah, nitampa zawadi. Fasiri kwa Kisomali kwa akili yako, alafu fasiri kwa Kiswahili. Kwa Kisomali kwa akili yako, alafu uachie kwa Kiswahili, ndio itatokea vizuri. Unajua Kisomali? Naam. Allah ambaye kwamba yuko mbali na upungufu na aibu. Unione baadaye.
Sema zawadi yake ngapi?
Mimi na baina yana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana aibu, ana upungufu. Huwezi mfananisha Allah tabaraka wa taala na maumbile yake. Allah ni mwenye kukamilika. Allah subhanahu wa ta'ala amesalimika na aibu yoyote kwa sifa zake na vitendo vyake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupitisha qadha na qadar kwa viumbile yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mwenye kutoa na vile vile ni mwenye kushikilia kukataa kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupunish. Allah tabaraka wa taala vile vile ni mwenye kutupatia sisi ibtila, mtihani. Allah ni mwadilifu, ni mwenye kuwa na huruma. Allah tabaraka wa taala ametakasika kwamba hana mtoto na vile vile hana nini? Ana wazazi na ana mama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana partner wowote, ana nidan na ana samii, mtu yote anafananishwa naye, na ana nadhir na mathil. Huwezi mfananisha Allah tabaraka wa taala na chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kucontrol kila kitu. Na Allah pindi anapocontrol haya mambo yote anachoka. Ama dalili? Dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala achoki na asinzii nini? Au na zawadi wewe? Nafikiria wakati wangu umekwisha. Inshallah taala nimependelea nizungumze hayo madakika chache, turudi kwa asas ama foundation ya dini yetu, na ni at-tauhid. Na tauhid iko divided into three categories. Gani? Al-uluhiyya ni vitendo vya nani? Vitendo vya nani? Allah tabaraka wa taala. Ar-rububiyya ni vitendo vya nani? Mmekosea. Ar-rububiyya ni vitendo vya nani? Ar-rububiyya ni vitendo vya nani? Wanafunzi hapa Afsomali kushega aye arububia afcaasha ayo waay afcaal ninki Somali afcaasha markii laga dhigo sh markii lagu daro af Somali noqonaa. Hizi zote ni actions, rububia na uluhia. Rububia ni the actions of the Lord. Actions ya nani? Allah tabaraka wa taala. Uluhia ni actions ya nani? Ibad, afalu libad ni actions ya waja. Na leo tumezungumzia gani? Asma wa sifat. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair kwa wale ambao kwamba wameshinda zawadi. Nyote kwangu mimi sasa mnafanana, kwa hivyo asiniwahi mtu yote kabla ule ameshinda niwahi inshallah. Nitapatiana microphone kwa ndugu yangu mdogo na watu vile tunafanana. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wangu katika imani, lakini nyote hapa ni watoto wangu na mashehe zangu na ndugu zangu hapa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifikisha katika mji huu wa Garissa ambaye nimekuwa kwa muda mrefu sana natamani kuja, na nimekuja katika njia ya khairi, njia ya dawa. Sikuja kibiashara, sikuja kutembelea familia, bali nimekuja kuwatembelea Waislamu. Na hakuna rihla nzuri mubaraka kama hiyo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie katika mizani hasanati yetu sote. Sheikh Maasha ameongea somo muhimu sana, bal katika neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku mwanadamu au kumruzuku au kumpa ni tauhid. Tauhid ndio miftahul janna. Bila tauhid hakuna kuingia katika janna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal utakuwa wa'iyadhu billah mkazi wa moto wa jahannam. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha nyinyi, basi hakuna mizan au miqyas ya kupima neema Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Na neema adhim ni tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumkubali kwamba Mungu ni mmoja. Hiyo ni neema kubwa kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mja. Kuna wangapi wamesoma kukushinda wewe na mimi? Wangapi ambao kabila yao au mali yao au wasta katika society iko juu, lakini hawakuona neema tu tauhid. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia bure. Umezaliwa katika imani, umeishi katika Uislamu, umeipata tauhid kwa njia rahisi kabisa. Jua kwamba hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi. Na neema nyingine, ndugu zangu na watoto wangu katika imani, tupate kujua kwamba sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuko na wazazi ambao wametuwezesha sisi kufika hapa. Nyinyi watoto mjue mna neema kubwa sana. Ni wangapi katika watoto wanazurura mitaani wanatamani kuja shule? Ni wangapi ambao wamefukuzwa, baba zao hawawezi kuwasomesha, wamewaacha mitaani, wanabeba mizigo sokoni, wanazurura zurura, lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha na amemwezesha baba yako na mama yako hata kwa shida, lakini ukaweza kuja kupata elimu. Hii ni neema kubwa sana. Hii lazima kila wakati umshukuru Mwenyezi Mungu, umuombee baba yako na mzazi wako na yeyote yule ambaye amekusababisha wewe kuja kupata hii elimu ambayo ni nuru. Mimi sitazungumza mengi, nitawapa kisa kimoja tu kifupi sana, na ni kisa ambacho kimefungamana na vijana, na si kisa cha sahaba au tabi'i au tabi'in, la, ni kisa cha mtu wa kawaida ameishi katika asili yetu hii. Kuna kijana mmoja anaitwa Abdullah. Huyu kijana ameleleka katika nchi za Kiislamu, lakini alikuwa ni kijana mtoro, ni maana alikuwa hasikii, akivuta sigara akijificha ficha. Baba yake alikuwa ashapata harufu ile ya sigara, akamwambia, mwanangu, acha kuvuta sigara. Akamwambia, baba, mimi sivuti sigara. Akawa anakataa kabisa. Siku moja amekuja nyumbani ananuka sigara. Alikuwa ni kijana miaka 16, miaka 17, kama nyinyi vile. Baba yake akamwambia, Abdullah, umevuta sigara? Akamwambia, baba, wallahi billahi mimi sijavuta sigara. Baba yake alifanya makosa makubwa sana, lakini makosa haya yalikuwa ni khairi. Baba yake akamwapiza, Akasema, Allahu yukassir dhahrak, Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako ikiwa unavuta sigara. Hii dua wazazi ni dua mbaya sana. Wazazi tuchunge sana tunapokuwa katika hasira, tusije tukaombea watoto wetu dua mbaya. Wakati mwingine dua kama hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anazikubali na zinaweza zikaathiri watoto wako na generation yako. Hii dua ilipita. Baada ya wiki mbili, yule kijana alienda na wenzake swimming, kwenda kuogelea. Walipokuwa wanaogelea, wanapanda juu ile top board, wanaruka. Ikafika zamu ya Abdullah. Abdullah akapanda juu, akaruka kwenye top board, akashuka mpaka chini, akavunjika uti wa mgongo kama babake alivyomwombea. Alipovunjika akaingia katika shalal, akawa paralyzed. Huyu kijana akawa mwili wake wote haufanyi kazi isipokuwa kichwa chake tu peke yake. Yaani huyu kijana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtia udhaifu kiasi cha kwamba hata nzi akitua kwenye pua yake hawezi kumfukuza yule nzi. Inabidi akwambie fulani, nzi ananikereketa hapa, mtoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukunyang'anya anaweza akakunyang'anya kila kitu akakuacha ukaa kama mzoga. Tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kijana yawm min al-ayyam ikawa sasa hana budi ila kuwa ni mtu wa kufanya da'wa, sasa kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawm min al-ayyam akaitwa katika TV ya National Television ya nchi ya Saudi Arabia. Akaitwa na vijana wa da'wa kama nyinyi. Akawa sasa anaulizwa maswali katika masala ambayo imefungamana na da'wa. Walipokuwa wanamuuliza, yeye akawaambia, jamani, mimi nina swali nataka kuuliza. Swali gani? Akasema, nyinyi mnampenda Mungu? Watoto akasema naam. Akasema, nyanyueni mikono. Nyanyueni mikono nyinyi. Wangapi wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wanyanyue mkono. Sote sio? Wote waliponyanyua mikono, yeye peke yake hakuweza kunyanyua mkono. Akaambia, jamani, mimi simpendi Mungu. Wakasema, la, unampenda. Na mbona sijanyanyua? Wote watu wakanyamaza, machozi kaanza kuwatoka. Akamwambia, Mwenyezi Mungu amenizuia mkono wangu, siwezi kunyanyua mkono wangu. Neema ya afya. Neema hii wanangu, mjue mtakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa maswali matatu. Akasema, akaulizwa, wewe unatamani nini? What is your wish? Unatamani nini katika maisha yako lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurudishia afya yako? Sasa hapa ndo kwenye mafunzo watoto wangu, nataka mzingatie. Mkiweza kuzingatia haya, haya mengine yote mtaambiwa na mashehe yatakuwa ni mepesi kwenu nyinyi. Akasema anatamani mambo matatu. Jambo la kwanza analotamani huyu kijana Abdullah, anatamani kama angeweza kuchukua mashaf Qur'an, afungue peje za Qur'ani aweze kusoma Qur'ani, kwa sababu wakati alipokuwa na afya yake, wakati alipokuwa na nguvu zake, alikuwa hasomi Qur'ani. Anatamani sasa hivi kuchukua msahafu kwenye shelf ya msikiti, juu ya meza, afungue peji moja. Anasema hiyo peji ambayo mnaifungua kwa urahisi, kwangu mimi naiona kama jabali. Wallahi, nipe karatasi nionyeshe vijana. Mtu ambaye yuko paralyzed, madaktari wanajua, ama mkama na mtu nyumbani kwenu, mwambie nyanyue karatasi. Wallahi hawezi kunyanyua karatasi. Sio vile nyepesi? Sio anavyofanya mkono wangu mimi. Narusha ngumi. Mwenyezi Mungu ameniruhusu hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akifunga hii, mtanibeba pa kwenye gari. Tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kijana anasema anatamani, wakati wake alipokuwa akiambiwa some Qur'ani, afanye muraja, alikuwa anakataa. Sasa hivi anatamani lakini hawezi. Kwa hiyo anakumbuka ujira wa kusoma Qur'ani na fadhila ya kusoma Qur'ani, anatamani lau angeliweza kushika mashafu asome. Hilo la kwanza katika yale mambo ambayo anatamani lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemrudishia afya yake. Jambo la pili wanangu ni kwamba anatamani lau Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake, afanye nini? Aweze kusujudu, asikie ladha ya sijida. Ladha ya sijida, ndugu zangu, waulize wazee, waulize wagonjwa wenye kuswali kwenye viti, ni kitu gani wanakosa Wallahi ndugu zangu na watoto wangu, hakuna ladha kama mtu kuwa katika sijida, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqrab ma yakunu al-abd ila Allah wa huwa sajid. Sijida ina raha yake unapomsujudia Mola wako. Wale wanaoswali kwenye kiti wanajua. Huyu anasema natamani lao ningerudishiwa afya yangu mimi niweze kusujudu. Wakati nilipokuwa naamrishwa na mama yangu na baba yangu kuswali, nilikuwa si swali. Namdanganya baba yangu, napaka maji kwenye kichwa, nasema nimeshaswali. Sasa hivi natamani kuswali, nikihofia ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Jathia, anasemaje? Yawma yud'auna ila sujud wa hum la yastati'un. Siku ambayo wataamrishwa na Mwenyezi Mungu wanadamu siku ya kiyama kusujudu, wale makufar watashindwa kusujudu kwa sababu ya kufuru yao. Anaogopa asije akawa katika hao watu, anatamani fursa ya kuswali. Leo ni wangapi katika wanangu mnaamshwa kuswali mnakataa kuswali? Wangapi mnapoamshwa kwenda katika dom kutoka kuswali mnawadanganya walimu wenu kwamba umeshaswali na hujaswali? Wangapi mnaswali mnavyotaka nyinyi? Na hakuna ibada ambaye mwanadamu ataulizwa yaum alqiyama kabla salah. Sala awwal ma yuhasib bihi alabd yawm alqiyama as-salah. Jambo la kwanza watoto wangu mtaulizwa ni sala. Na hii sala uswali kwa wakati wake na kwa taratibu yake na kwa arkani zake na khushu, kwa sababu ukiswali unavyotaka kuswali wewe kuna ukuba, kuna adhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atani atiyani fil manam, walimuijia watu wawili katika usingizi wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hii hadithi. Wakampeleka katika safari, na katika hii safari akakutana na mambo mengi sana. Mmoja katika jambo alikutana nalo, alimkuta ama aliwakuta watu wawili. Mmoja amelala chale, amelala flat kwenye ardhi hivi, na mwingine amechukua jiwe sakhar. Sakhar ni rock, ni kubwa kuliko jiwe, hajar ni ndogo. Ile jiwe kubwa anapasua kichwa cha yule aliyelala, kile kichwa kikisambaratika, kikipasuka, kinarudi tena, kinapasuliwa tena ila qiyam saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man haula? Akauliza wale wawili, afwan, wale walimchukua, man haula, hawa ni kina nani? Mtume akaambiwa haula ni wale ambao kana yanamuna ala salati almaktuba, hawa watu walikuwa wakiswali lakini wanachelewesha sala. Hiyo ni adhabu yao fil qabr. Na hapa vijana wote nyinyi mmebaleghi, nyote mnahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuhifadhi swala zetu kwa wakati wake, isije wakati Mwenyezi Mungu amekutia katika mtihani, unatamani kusujudu, unatamani kuingia msikitini, na hiyo fursa imeshaondoka. Aidha umehabisiwa na maradhi, au umewekwa jela, au umeshikika. Tumia hii fursa yako kuswali. Wassalatu nur, swala ni nuru wanangu. Nur fil wajh, kwenye uso, nur fil qabr wa fil qalb, nur katika moyo wako, na nur katika kaburi, na nur yaum alqiyama. Kijana anasema natamani lau angeliweza kurudishiwa afya yake afanye ibada ya sala. Hii sala ambayo ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Hakuna khairi kwa asiyeswali. Tofauti yetu sisi na wale ambao hawaswali ni nini? Tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu nini? Ni sala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Tofauti yetu sisi na wasiokuwa waswali, wasiokuwa Waislamu ni sala. Kwa hiyo wewe jina lako Muhammad ama Isa ama Zainab halina maana ikiwa huswali. Na ndio jambo la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama atakwenda kutuliza. Jambo la mwisho nikimalizia mazungumzo yangu, naona wakati unakwenda mbio, ni kwamba huyu kijana aliulizwa unatamani nini wakati Mwenyezi Mungu akikurudishia afya yako, utafanya nini wewe? Hapa ndio mahali ambapo ninapotaka nyinyi mfocus zaidi. Akasema huyu kijana, natamani Mwenyezi Mungu angenirudishia afya yangu mimi niweze kusimama na miguu yangu miwili, nimfate mama yangu, nimkumbatie, nimbusu kichwa, nimwambie mama yangu jazakillahu khairan, nimwombee mama yangu dua, nimwambie mama yangu Mwenyezi Mungu kama anaweza kupunguza umri wangu amuongezee mama yangu. Kwa sababu gani? Anasema nilipopata maradhi haya, nilipoingia katika shalal, hakuna mtu jazakallahu khair. Sasa akaniambia, nikamwambia ni afwan, nimwambie mama yangu kwamba nakupenda Na nakushukuru kwa yote unanifanyia. Nilipopata maradhi haya na mtihani huu, watu wote walinikimbia. Marafiki, mabeste wote walitoroka. Hakuna hata beste moja alikuwa anakaa na mimi. Kwa ile dhiki nilikuwa nayo, nikikaa nje akinitulia hapa kwenye pua, namwambia beste nifunguzie rafiki yangu, hawezi. Nikitaka kwenda choo hakuna anaweza kunisaidia zaidi ya mamangu. Anasema sasa mama yangu hakuna Hakuna BFF.
BFF. BFF.
Ni gari gani?
Best friends forever.
Okay. Sasa anasema huyu kijana, ikifika wakati nasikia haja, akawauliza wale hudhur, nyinyi mnaweza mkazuia mkojo wenu au choo chenu kwa muda gani? Waweza kaa muda gani bila kwenda chooni? Watu wakasema baadhi ya masaa au ikizidi sana siku moja unaweza ukakaa bila kwenda choo, lakini jioni lazima uende chooni. Akaambia, mnaonaje mimi choo changu kinakaa kwenye tumbo yangu siku 3, kwa sababu zile adhalat, misuli yangu haiwezi kusukuma choo, siwezi kwenda haja kubwa mpaka nani anifanyie, mpaka nipate mtu mwingine aingize mkono wake kwenye tupu yangu ya nyuma anifinye ili choo itoke. Nani ananifanyia? Mama yangu. Mama yangu ambaye dunia nzima iliponitoroka, watu wote waliponitenga, aliyesimama na mimi ni mama yangu. Na leo mama zetu anakuita Abdullah, anakuita Isa, anasema ah, mama, anakutuma, anasema nimechoka mwanangu, unakunja uso. Wallahi hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anayemtakia khairi, anakutakia wewe khairi zaidi ya mama yako na baba yako. Na ndio maana wamewaleteni hapa nyinyi, ili mwe watu kama watu, ili mpate elimu. Baba yako anatamani wewe bora kumshinda yeye, mama yako anatamani dunia anyang'anywe, lakini mtoto wake ipate hii dunia. Lakini nyinyi watoto baadhi yenu hamheshimu wazazi wenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia hiyo baada ya tauhid, akasema wabil walidaini ihsanan, kuwafanyia wazazi wawili ihsan. Anasema mama yangu anaingiza mkono wake nyuma, anatoa uchafu wangu, ananiosha, ananivalisha nguo, ananiogesha mimi mama yangu, ananigeuza huku na kule, ananilisha chakula mimi. Hakuna ananilisha zaidi ya mama yangu. Mwisho kabisa anasema kwa masikitiko makubwa, ikifika siku za munasaba, yaumul Eid, siku watu wanafurahi, sote tunafurahi, mama yangu anakwenda chumbani kwake analia. Analia si kwa sababu analilia nafsi yake, anamlilia Abdullah. Anasema wenzake wanakwenda kuvaa kanzu, wanakwenda kuswali Eid, wanatembea huku na kule, mwanangu amekaa kwenye wheelchair analia, anatamani ile nafasi yake awe yeye mama na Abdullah aweze kutembea kama wengine. Tuheshimuni sana wazazi wenu, tuheshimuni sana wazazi wetu. Wazazi wetu hakuna kama wao, hakuna anayekutakia kheri wewe kama mzazi wako. Na baada ya wazazi, mzazi anayefuata ni walimu wenu wanawaleeni nyinyi hapa. Usimuoneshe mwalimu ujeuri. Huyu mwalimu ndo atakufanya wewe kesho uwe ni waziri, uwe ni daktari, uwe ni injinia, uwe ni hafidh al-Quran, uwe ni mtu wa kisawasawa. Hawa walimu na wadharau hawa ndio wanatia input katika maisha yako, na wewe unawaletea ujeuri, unawakosea heshima. Wallahi hawa ni watu muhimu katika maisha yako, wazazi wako kisha walimu wako. Na ndio maana nikimalizia mazungumzo yangu, wale wema waliweza kufuzu baada ya kuwaheshimu wazazi wao, waliwaweka walimu wao na maulama wao juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia maisha mazuri. Kwa hiyo wanangu, maneno yangu ya mwisho kwenu nyinyi, tuheshimu sana wazazi wetu na tushukuru neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na vile vile katika neema tumshukuru sana ama tuwashukuru sana walimu wetu, tuwaheshimu kwa sababu hawa ndio wametufanya sisi tukaondoka kwenye giza tukaweza kuona nur, nur ya elimu. Kwa machache, jazakumullahu khairan wal afu minkum.
Mwenyezi Mungu naye inateremka katika sehemu kama hii. Alafu malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuzingira. Tumeelewa sivyo? Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala hututaja katika kikao bora kuliko kikao kama hii, ambayo ni kikao ya malaika. Sawa sio? Allah tujalie. Sasa mimi nataka kuzungumzia ama kuwakumbusha mambo mawili peke yake. Ya kwanza nataka kuwakumbusha kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmejiandaa kuhusu huu mwezi? Mko tayari kuipokea sivyo? Abu Huraira anapokea kwa Mtume sallam, yani Mtume alikuwa na hii sifa, Kana sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan. Na sisi pia inatakiwa tufanye hivi. Mtume alikuwa anabashiria masahaba zake ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nyinyi pia mpeane bishara, kwa maana wiki inayofuata hii itaanza rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mnajua hivyo sivyo? Sasa mpeane bishara, muwe na furaha, na msipeane bishara kwa maana titakosa mwezi wa kula samosa, mahamri, kukunywa uji na nini, vitu ambazo hazina maana. Sawa? Mnapeana bishara kwa maana ni shahrul Quran, ni shahrul rahma, ni shahrul maghfira, ni shahr ambayo kwamba Allah huokoa waja wake tena kwa wingi kutokamana na moto wa Jahannam, na Allah tuongeze miongoni mwa waja kama hao. Sema amin. Sasa ndugu zanguni, kana sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan wa kana yaqulu lahum, na alikuwa akiwaambia qad jaakum shahru Ramadhan, hakika imewakujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak. Angalia, huu mwezi ni mwezi wenye kuwa na baraka, ni mwezi ambaye kwamba baraka yake sio moja wala sio mbili wala sio tatu, baraka kemkem, baraka mingi ambayo kwamba mimi na wewe hatuwezi tukahesabu tukamaliza. Angalia katika baraka zake, yuftahu, Allah subhanahu wa ta'ala hufungua abwabul janna. Milango za janna ni ngapi? Ni ngapi? 8, sio? Allah hufungua milango zote 8 ya janna. Alafu angalia katika baraka yake, wayughlaqu fihi abwabul jahim, na Allah hufunga milango 7 yote ya moto. Iko miezi mingine katika mwaka unaweza kupata kuanzia Januari mpaka Disemba, wallahi hauwezi ukapata, ama kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja hauwezi ukapata mwezi ambaye kwamba Allah hufungua milango miezi mzima inafunguliwa na haifungwi mpaka Ramadhani ishi, na hii inafungwa haifunguliwi mpaka Ramadhani iondoke. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, wasufidati shayatin, mashaitani wale wakubwa masugu, Allah huwatia minyororo. Mnajua nyororo sio? Chain, Allah huwatia chain hawa ndio huwezi kupata sheitani anarandaranda ovyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna wale wadogo wadogo, ndio maana unapata pia kuna wale ambaye kwamba hata ndani ya mwezi mtukufu kama huu wanafanya uovu, kwa maana nafsi yao wenyewe inashinda nini? Inashinda sheitani. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, lillahi fihi laila, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi kama huu ana usiku ambaye ni bora kuliko min khairi min alfi shahrin, khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Ni usiku gani? Usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. So Ar-Rasul anasema kuna usiku moja ambaye iko equivalent to 83 years, equivalent to miaka ngapi? 83. Anasema man hurima khairaha, yule atakatazwa khairi katika usiku kama huu, faqad hurim, hakika amekatazwa khairi yote. Ikiwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri haujasamehewa madhambi zako, haujatajwa ama haujaongezwa katika watu wameokolewa na moto wa Jahannam, na Allah tuongeze, basi wewe umekosa khairi mingi sana. Sasa ndugu zanguni, huu ni mwezi mtukufu, na nyinyi wote ambaye mmekaa hapa, mimi naona mmebalighi, sivyo? Basi mufaidike na mwezi kama huu. Jiulize, utamaliza Qur'an mara ngapi? Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa anafanya kila siku khatma mbili ya Qur'an, anamaliza kila siku Qur'an mara mbili. Alikuwa robot ama alikuwa binadamu? Alikuwa mwanadamu, sivyo? Basi sisi tusome chochote ndani ya Qur'an, iwe ni safha, iwe ni safhatain, iwe ni maqra, iwe ni nusu ya juzu, iwe ni juz mzima, lakini tusiende ama tukamaliza mwezi ukaondoka pasina ya sisi kumaliza ama kusoma Qur'an. Ya pili pia tufanye tauba, tumrudie nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mwezi wa tauba vile vile, ni mwezi wa kufanya ihsan vile vile, ni mwezi ambayo kwamba inatakiwa Sisi tubadilishe maisha yetu. Ni mwezi ambaye kwamba inatakiwa tumkaribie Allah Subhanahu tabaraka wa taala. Kwa maana kama hii basi mubashiriane ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mubashiriane, mupeane bishara kwa khairi yake, kwa baraka iliyoko ndani yake, kwa fadhila iliyoko, kwa maana ni wajibu kwa kila mwenye kubalighi, mwenye kuwa na akili timamu, mwenye kuwa na afya na yuko kwake, ni wajibu juu yake. Kwa aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mnajua aya sio? Enyi mlokuja na sifa ya imani, basi imewajibishwa juu yenu na wala hakuna maombi. Ikiwa umebalighi na wewe sio mwenda wazimu na una afya, kwa yule mgonjwa ama yuko safarini, basi Allah amempatia ruhusa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sawa, sio? Atahesabu siku ngapi, basi atakuja kulipa deni zake. Lakini kwa yule mwingine yuko kwake, ama nyinyi mko shuleni hapa, basi muhakikishe mtafunga. Lakini makusudio ya Allah kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nini? Mnajua makusudio? Ni sisi tumeisha vitambi. Ndivyo? Ni sisi tuendelee kukula zaidi. Hiyo ndo makusudio. Makusudio ni nini? La'allakum tattaqun, ili tupate kuwa nini? Yaani namna ambayo ulikuwa ndani ya mwezi wa Shaaban, ambaye sasa tuko Shaaban, na namna ambayo utakuwa Ramadhan lazima iwe ni tofauti. Sawa sio? Sala ya tarawih muhudhurie, qiyamul layl musalli, msome Qur'an, alafu ile afdalul a'mal ndani ya huu mwezi ni siyam, ni mfungo. Sawa? Matendo bora ya kufanya ndani ya huu mwezi ni nini? Ni mfungo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama anatueleza fadla ya mtu kufunga siku moja. Fadla ya mtu kufunga siku moja. Man sama yawman fi sabilillah, mwenye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Sina hadithi? Imagine umefunga siku moja, Allah anakupeleka wewe umbali na moto wa Jahannam kwa umbali wa miaka 70. Sasa fama baluka ikiwa utafunga shahrun kamil, itakuwa vipi ukifunga 30 good days? Ikiwa one day inakupeleka wewe mbali na moto wa Jahannam kwa umbali wa miaka 70. Sasa fanya calculation, what about 30 good days? Itakuwa vipi? Ni mchezo. Sasa matendo bora ni gani? Ni kufunga. Na hii kufunga principal hawezi akajua, ama chairman yenu ama leader wenu hawezi akajua. Nani anajua ni wewe umefunga? Ni Allah. Ndo Allah akasema as-sawmu li wa ana ajzi bi, sivyo? Leo unaweza ukadanganya mtu umefunga, umesali, umefanya kadha wa kadha, lakini hakuna yeyote anaweza akajua ya kuwa wewe umefunga zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaingia chooni ukakunywa maji, unaweza ingia kwa dormitory ukakula chakula, ukapanguza mdomo yako. So tujue matendo bora ni matendo gani? Ya mfungo. Sasa mimi nawapatia bishara ya kuwa Ramadhan imekaribia na wiki ijayo inafika, sawa? Na nyinyi pia mueneze hii bishara kwa walimu wenu na baina yenu, na mujipatie bishara kwa sio ati ni mwezi wa chakula, sio mwezi ambaye kwamba mtu ati la, hii ni mwezi wa ibada. Ni mwezi vipi utatoka katika stage moja hadi stage nyingine. Na ya pili na ya mwisho ni kuhusu tabia zetu, ni kuhusu tabia zetu. Angalia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, leo sote tunamuiga nani? Nani ndo role model wetu? Nani? Cristiano? Messi? Nani role model? Nani role, mnataka kusikia nani role model wetu? Sallallahu. Allah anasema ndani ya Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini kwa kina nani? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Sasa ikiwa unataka role model ama kigezo jema, nani ndo hawakuigwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna mnavyoishi baina yenu inamata, namna mnavyoishi na walimu wenu inamata, namna mnavyozungumza na wapishi wenu inamata. Kwa maana Muislamu bila akhlaq, huyu Uislamu wake sio Uislamu. Sawa? Mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad? Hebu angalia majibu ya Mama Aisha radhiallahu anha, anasema kana khuluquhu alquran, bimaana kana qur'anan yamshi, alikuwa ni Qur'an ambayo inafanya nini? Inatembea. Yani kila kitu ambayo iko ndani ya Qur'an ulikuwa unapata juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, sivyo? Sasa kama hatuna tabia, basi hata masomo yetu haiwezi katusaidia. Kama hatuna tabia kule nje, tukimaliza masomo we can never prosper in our lives. Sawa? Hatuwezi tukafaulu kwa maisha kwa mtu ambaye kwamba yuko na tabia ambaye sio tabia ya Kiislamu. Mtu ambaye anajua matusi. Leo hapa mnatukanana, sivyo? Ama hakuna matusi? Mtu anaambia mwingine mamako ni kadha, babako ni kadha, wewe ni mtoto wa kadha. Hii sio tabia ya Kiislamu. Muislamu ni yule ambaye kwamba, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ikiwa hauna cha khairi cha kusema, basi funga mdomo wako. Sawa sio? Ikiwa hauna khairi ya kusema, Muislamu sio mtu ambaye kwamba anaongea kila kitu ambaye kwamba anaona. Min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni, sivyo? Usiropoke tu. Kwa sababu unataka tu kuongea ukaongea everything. Na usiwe mtu ambaye kwamba anatukana watu ama mtu ambaye kwamba anatoa laana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa fahishan wala mutafahishan, sivyo? Sasa sisi tunamuiga nani? Tunamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pia tunaishi na walimu wetu, kwa maana ikiwa haujaheshimu walimu wako, wallahi hauwezi ukafaulu. Ikiwa hujaheshimu walimu wako, ukawanyenyekea, ukawapenda, ukawasikiza, kule nje maisha itakuwa ngumu kwako. Baada ya wazazi wengine ambaye sisi wote tumepitia ni kina nani? Walimu wetu. Sawa? So tuwe na unyenyekevu, tuwe na heshima, tupendane baina yetu, alafu tuishi kama watoto ambaye kwamba wamelelewa ndani ya nyumba ya Kiislamu. Sivyo? Tumeelewa sio? Mimi yangu ni hayo. Na point moja ambaye nimesahau pia, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujiepushe na mambo mzima ya mtu kupoteza wakati wake. Sawa sio? Si mko na program ambayo mmepanga kwa ajili ya Ramadhan? Sivyo? Kama kulala excess, mtu analala zaidi, kama kucheza karata, kama mtu kucheza matournament ambazo hazina khairi. Ramadhan wakati yake, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Allah anasemaje? Ayyaman ma'dudat, siku 29 ama 30, sio? Sasa siku 29 wewe unataka kupitiza ama kupoteza wakati yako kwa masiku ambaye yanahesabika. Leo tunaongoja, lakini wiki mbili kutokea leo tutakuwa tunasema imebaki siku ngapi, Eid itakuwa siku gani? Ukweli ama si ukweli? Sivyo sio? Wallahi, na kama hatujafaidika nayo, basi tutakuwa ni watu ambaye kwamba watajuta, kwa maana hatujui kama tutafika, na tukifika basi hatuna uhakika kama mwaka ujao sisi tutakuwa miongoni mwa wale watakaofika. So tukifika Ramadhan kama huu, tubadilishe mambo mengi. Fanya murajaa katika Qur'an yako, jifunze, kaa katika halaka ya elimu hapa ndani ya shule, kwa maana najua kuna watu ambao wamesoma dini, sivyo? Mfunzane baina yenu. Kama hamna basi msikize, kama mko na masimu, kama hamna walimu muwaombe, wa invite wale mashekhe ambao wako ndani ya Garissa, wawapatie durus ya Kiramadhan, au wafunze ahkam ya Ramadhan, wawafunze mambo mingi katika dini yenu, na wallahi mtafaidika na mwezi kama huu, kwa maana mumejiandaa kwa ajili yake. Lakini ikiwa unaongoja itapita saa ngapi, maghrib itafika saa ngapi, ni futuru, kesho itaondoka saa ngapi, kesho kutwa, wa hakadha, basi hatutofaidika nayo na hatutoona umuhimu yake. So mimi nataka kuwatakia kila la khair, kwa maana nyinyi ni wanafunzi ambaye kwamba mnapenda dini ya Mwenyezi Mungu. Angalia namna mlivyo kusanyika hapa, namna mlivyojaza hapa. Mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna mlivyokusanyika hapa, Allah wakusanye nyinyi pamoja na sisi ndani ya janna yake. Tuseme amin. Na Allah tusamee madhambi zetu, na yale ambaye mnasomea basi Allah awafanyie iwe ni ya khairi, na mkitoka hapa basi Allah awafanye watu ambayo kwamba mtaweza kunufaisha umma kwa pamoja na nyinyi pia mkanufaika. Ma asabtu min dhalika tawfiqu min arrahman wama akhta'tu faminni wa min ash-shaytan. Allahu wa rasuluhu huma bari'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Nafikiri mashekhe wameongea kuongea mashallah, na yanapaswa kuzingatiwa. Na mimi naye mchango wangu leo, tuko tarehe 25 mwezi wa Shaaban. Leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa Shaaban mwaka 1447 Hijria, sawia na mwaka 2026 Miladia. Baada siku 4 au siku 5 kuanzia sasa Ramadhani itakuwa inaingia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban, Mtume akifunga sana saumu za sunna kwa sababu tatu. Hapa kuna mafunzo makubwa ambayo nitakuelezea, kila mmoja aniazime masikio yake. Sababu ya kwanza, Usama bin Zaid anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sijawahi kukuona wewe unafunga saumu za sunna katika miezi mingine kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa akifunga sana saumu katika mwezi wa Shaaban. Ina maelezo marefu ingawa hatuna nafasi ya kuelezea. Mtume wa sallam katika hii hadithi akatoa sababu mbili ni kwa nini alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kisha wema waliotangulia naye wakaja na sababu ya tatu ni kwa nini Mtume sallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Sababu ya kwanza, Mtume akamwambia Usama bin Zaid kutuambia sisi, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Hii mwezi wa Shaabani ni mwezi ambaye watu wengi wameghafilika nayo, watu wengi wameisahau, na iko katikati ya mwezi wa Rajab na Ramadhan. Maana yake Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu, miezi minne mitukufu, mmoja wapo ni Rajab, na Ramadhani ni mwezi ambayo umebeba mambo mazito ndani yake. Sasa katikati hapa kuna mwezi wa Shaaban ambaye watu wengi wanaighafilika. Watu wanashughulika na mwezi wa Rajab, wanajiandaa na Ramadhan, kisha wanaisahau mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume wa sallam akawa akifunga sana ili asije akaghafilika kama walivyoghafilika watu. Ndio mafunzo ambayo tunaipata hapa kwa hii nukta ya kwanza. Wanasema wema waliotangulia, kaanna rasula sallallahu alayhi wasallam arada an yaqula li ummatihi ya ummati la taghfalu anillahi hina yaghfalu nnasu anhu. Funzo la kwanza, Mtume kufunga sana katika mwezi wa Shaabani kwa sababu watu wengi wameisahau Shaaban. Ni kana kwamba alikuwa akiwaambia umma wake, enyi umma wangu jamani, msighafilike na Mola wenu wakati watu wameghafilika naye. Ikiwa leo watu wamemsahau Mwenyezi Mungu, wewe usimsahau Mungu kama wao. Wewe endelea kufanya wajibu wako. Unajua leo sisi kuna baadhi ya Waislamu malasafu shadid wanaswali swala tano kwa sababu watu waliomzunguka naye wanaswali. Akitembea na wale wengine ambao hawaswali, yeye pia anaacha kuswali. Wanawake wa Kiislamu wanavaa hijabu ya kisheria kwa sababu hiyo nyumba watu wote wanavaa hijabu. Akikutana na wale wengine ambao wanatembea uchi, yeye pia anatembea uchi kama wao. Kwa hivyo wewe usiwe kama wao ndugu yangu, wewe endelea kufuata vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Leo kuna baadhi ya Waislamu malasafu shadid wanasikiza mziki kwa sababu marafiki zake wanasikiza mziki. Akikutana na wale wengine ambao wanasikiza Qur'an, yeye pia atasikiza Qur'an. Anafuata upepo manake. Atacheza kamari wakati watu ambao wamemzunguka pia wanacheza kamari. Akikutana na wale wengine ambao hawachezi kamari, yeye pia anawacha kucheza kamari. Sasa wewe unaenda kama upepo, kama vile mtu kipofu, hujui unafanya nini. Wewe kila mara toa mfano bora. Usiwe kama watu wajinga. Watu wanafanya mambo ya kijinga, wewe vile vile usifanye ujinga kama wao. Wewe endelea kufanya mambo ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu.
Leo watu wakiacha kufunga saumu za sunna katika nyumba yako, wewe endelea kufunga Jumatatu na Alhamis, endelea kufunga Ayyamul Bidh. Watu wameacha kusoma Qur'an, endelea kusoma Qur'an. Watu wameacha kuswali msikitini kwa jamaa, endelea kuswali msikitini kwa jamaa. Watu wanafanya baadhi ya mambo ya haramu, wanasikiza mziki, wanacheza kamari, wanasema urongo katika maisha yao, wanafanya baadhi ya mambo ambayo si sawa. Wewe Muislamu, endelea kuwa Muislamu kila wakati, mahali popote ulipo, katika umri wowote. Idfa billati hiya ahsan, toa mfano. Maana yake wewe mahali popote ulipo kuwa ni role model, kuwa ni kiigizo, kielelezo chema. Usiwe mtu ambaye leo unafatafata mambo ya watu ambao wamepotea, wewe pia unapotea kama wao. Wewe umepewa akili na umepewa na macho mawili. Vipi leo unatumia macho ya watu, unatumia akili ya watu? Na Mungu amekupa akili na amekupa na macho, anakuambia twende, wewe unaenda tu. Wakienda disco, wewe pia unaenda disco. Wakitembea uchi, wewe pia unatembea uchi. Wakizungumza maneno ambaye si sawa, maneno ya haramu, maneno ya kusengenya, wewe pia utafanya kama wao. Sasa ndugu yangu, wewe unahatarisha, na Mungu amekupa akili na amekupa macho. Ndio unaona kuna watu wengi watajuta siku ya Kiyama, kwa nini hawakutumia akili yao na macho yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin anasema, lau kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, lao tungelikuwa tunasikiza maneno ambayo tunaambiwa na kutumia akili yetu, wallahi leo tusingekuwa ndani ya moto wa Jahannam. Kuna watu wengi watajikuta kwenye moto wa Jahannam kwa sababu hawatumii akili yao na macho yao, wanatumia akili ya watu wengine na macho ya watu wengine. Mtu anakuambia kafanya haramu, wewe unakwenda kufanya haramu. Anakuambia tusiende kuswali, wewe unawacha. Wewe muoneshe mfano bora ni kitu gani, ndugu yangu? Hii ni funzo la kwanza kwa sababu ya wakati tumeipata katika kwa nini Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Ni kwa sababu hataki kuonekana yeye amesahau, hataki aonekane kwamba yeye ameghafilika kama walivyoghafilika watu. Na Mwenyezi Mungu anasema wala takun minal ghafilin, usiwe miongoni mwa watu walioghafilika. Wewe kila mara kuwa upande wa Mungu na Mungu atakuwa upande wako. Sababu ya pili na hikma ya pili, Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Mtume anamwambia Usama bin Zaid, wadhalika shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa 'amali wa ana sa'im. Na hii ni mwezi ambayo matendo ya waja, matendo ya watu ambayo yalikuwa yanarekodiwa na malaika katika muda wa mwaka nzima. Malaika wanarekodi matendo yako na yangu kila siku, kila wakati, na yanatiwa kwenye file. Hii file katika muda wa mwaka nzima inapelekwa mbele ya Mungu katika mwezi wa Shaaban. Hii ndio financial year kama wanavyosema Waingereza. Matendo yako ya mwaka nzima, mazuri na mabaya, faili yake inapelekwa mbele ya Mungu. Ndio Mtume anasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yapelekwe mbele ya Mungu nikiwa ndani ya saumu. Ndio Mtume akawa anafunga sana, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanihurumia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanikubalia, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atanisamehe, wenda nikiwa ndani ya saumu Mungu atayakubali yale matendo yangu mema. Angalia, huyu ni mtume wa Mungu ambaye ni maasum, hana madhambi, anajihofia nafsi yake, anafunga sana ili matendo yake Mungu amkubalie. Ndugu yangu, mimi na wewe ambaye leo madhambi yametuzunguka, tunafaa kuwa na uoga kiasi gani? Ndio unaona ndugu zangu, hii mwezi wa Shaaban kuna baadhi ya wema waliotangulia wanasema kwamba ni qiyamatu sughra, ni kiyama ndogo kwa Muislamu yoyote wa ule ambaye ana ukweli katika maisha yake. Hii ni kiyama ndugu yangu. Wewe fikiri leo ni siku ya kiyama, unaletewa faili yako ya matendo yako. Hatujui hii faili imebeba vitu gani ndani yake ndugu zangu. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, hatuna haja, hatuna nafasi ya kuzielezea hizi aya, lakini ameeleza kuna watu siku ya kiyama watapewa faili zao na mkono wao wa kulia. Ashabul yamini ma ashabul yamin, hawa ni watu ambao wamefaulu kwa kweli. Kisha kuna watu ambao watapewa faili zao na mkono wao wa kushoto, watapokea kwa mkono wao wa kushoto. Lakini kuna watu ambaye ndugu zangu miongoni mwetu hapa watatupiwa faili zao nyuma ya mgongo wao, na hii ni ishara mbaya ndugu yangu. Sasa wewe fikiri leo ni kiyama imesimama, Hii faili yako itakuwa katika hali gani? Hii ndo maana yake ndugu yangu. Mtume anajihofia, sisi tunafaa kujihofia kiasi gani ndugu zangu? Wewe wacha hii ya Mwenyezi Mungu na inawasilishwa mbele yake. Lao ingelikuwa ni hakimu, jaji mahakamani hapa duniani, jaji wa duniani tu mahakamani, ukaambiwa bwana, ile uhalifu ulioifanya wewe, kesho ndo faili yako inapelekwa mahakamani. Jaji ataifungua hiyo faili apate kuangalia una kesi ya kujibu ama wewe ni mtu ambaye huna hatia. Na kuuliza ndugu yangu, hii usiku utapata usingizi kweli? Utaweza kulala? Hauwezi kulala, hauwezi kula, hauwezi kuzungumza, utakuwa kimya wala usiku kucha, hata macho imekataa kujifunga, unafikiria tu sijui kesho itakuwaje ndugu yangu. Sasa ikiwa faili yako leo inawasilishwa kwa mahakama ya dunia, wewe unaogopa kiasi hichi, je, mahakama ya Mwenyezi Mungu ambaye ndo kubwa zaidi ndugu yangu, ilikuwa inafaa tujihofie zaidi manake. Na tupate kujua katika hii nukta, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu ndugu zangu. Si lazima Mwenyezi Mungu aletewe faili yako na yangu ndio apate kujua wewe na mimi tulifanya nini katika muda wa mwaka nzima. Mungu anajua kila kitu. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Wewe umeangalia, ulikuwa unakusudia nini? Umeangalia kwa malengo gani? Kwa nia gani? Mungu anajua. Huenda mtu ambaye unatembea naye asijue, lakini Mungu ashajua. Wama tukhfi sudur, na Mungu anajua kilichofichika ndani ya nyoyo. Unakusudia nini? Nia yako ni kitu gani? Malengo yako ni nini? Hata ile jambo ambayo hujafikiria kuyafikiria, Mungu tayari ashajua wewe unataka kufikiria nini. Sasa Mwenyezi Mungu hana haja ya faili ya malaika ndo apate kujua wewe na mimi tumefanya nini katika muda wa mwaka nzima, lakini anaonesha utendakazi wake tu, kwamba baadaye usije ukayakataa haya mambo, ukaletewa faili yako siku ya Kiyama ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi sijawahi kufanya haya mambo, hii jina inafanana na yangu, mimi sio huyu, huyu bwana anafanana na mimi, mimi si yeye. Ndo hapa inarekodiwa kila kitu na malaika, kila kitu. Na hatuna nafasi ya kuelezea vile vile. Kwa mwaka mara moja, ambaye ni mwezi wa Shaaban, ndo matendo yetu ya mwaka nzima faili yake inapelekwa mbele ya Mungu, na kwa siku mara mbili na kwa wiki mara mbili, katika salati al-fajri na salati al-asr. Inapelekwa mara mbili kwa siku, salati al-fajri na salati al-asr, na kwa wiki mara mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Yale matendo yote ambayo tunayafanya kwa wiki, vile vile faili yake inapelekwa mbele ya Mungu katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Na hizi zote ni hadithi ambayo ni refu. Mtume wa sallam anasema, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar wa yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-'asr thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Hapa ndo mahallu shahid. Wale malaika wanapochukua matendo yetu, walipokuwa wanayarekodi toka wakati wa alasiri mpaka alfajiri. Inapofika alfajiri, wanachukua haya matendo wanampelekea Mwenyezi Mungu, kisha malaika wengine wanakuja pale kuchukua zamu. Hawa naye wataenda mpaka alasiri. Sasa Mtume anatoa mfano, anasema thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha watapanda wale malaika mlipokuwa mmelala toka alasiri ya jana mpaka alfajiri, watapanda kupeleka matendo yenu mbele ya Mwenyezi Mungu toka alasiri mpaka alfajiri. Kisha Mwenyezi Mungu atawauliza, na Mwenyezi Mungu anawajua waja wake vizuri kuliko hawa malaika wenyewe. Ndio hapa tukawaambieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu ndugu zangu. Unajua leo Umoja wa Mataifa imetangazia ulimwengu kwamba idadi ya watu duniani, population ya ulimwengu ni 8 billion. Hii dunia imebeba watu bilioni 8. Sasa hivi tuko hapa Garissa High School. Sasa hivi katika wakati huu hii dunia ina watu bilioni 8. Basi Mungu anawaona hawa wote bilioni 8 kwa wakati mmoja, na anajua nani anafanya nini, nani anasema nini, nani ana nia gani. Yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua hayo. Alafu tuache hawa binadamu, kuna viumbe wengine sasa. Malaika wako wangapi? Mungu anawaona wote. Hakuna ambaye anayejua idadi ya malaika isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kisha kuna idadi ya majini hawa. Majini naye idadi yao ni ngapi? Katika wale mashayatini wengine wao ambao wameasi.
Mungu anawajua wote na anawaona wote, na anajua nani anafanya nini na nani anasema nini na nani ana nia gani. Sasa tuache hao ndugu zangu. Wanyama wote duniani, wanyama wako wangapi duniani ndugu zangu? Wanyama wa mwituni, wale wanyama wengine ambao wanafugwa duniani wako wangapi? Kuna ndege wangapi duniani leo? Kuna wadudu wangapi wanaotambaa duniani? Mungu anawaona wote. Alafu tuache hayo ndugu zangu. Unajua asilimia 75 ya hii dunia ni maji. Asilimia 25, 25% ndo nchi kavu. Bahari na mito imechukua nafasi nyingi ya dunia. Asilimia 25 iliyobakia peke yake ndo nchi kavu, kuna mchanga na kuna mawe. Sasa kuna samaki wangapi ndugu zangu duniani? Na ilhali ya kuwa asilimia kubwa ni bahari na mito na mingineo. Mungu anawaona samaki wote hawa na anajua nani amezaliwa leo na atakwenda kuliwa na nani, atashikwa na nani. Mungu anawajua wote hawa wote. Ndo anasema alosema, subhanalladhi yasma'u sauta ad-dud fi khalali al-ud wa dablibu an-namlata as-sauda fi al-layali as-sud. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye anamsikia mdudu chungu akiwa ndani ya gogo, yuko ndani ya mti, ndani huko Mungu anamsikia sauti yake. Wadablibu namlata sauda fi layali sud, na dukuduku ya mdudu chungu mweusi, ye mwenyewe ni mweusi tititi, kwenye giza tororo totoro, manake Mungu anamuona ndani ya giza. Yeye mwenyewe mweusi haonekani, Na giza yenyewe imetanda, huwezi kumuona, lakini Mungu anamuona na anamkidhia haja yake, anamsikiza, anampa anachotaka, anampa maji ya kunywa, anampa chakula, anampa ulinzi. Mungu anamuona huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana haja ya ripoti ya malaika ndugu zangu, anaonesha utendakazi wake tu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wa indahu mafatihul ghaib. Angalia sasa hivi tuko hapa katika Garissa High School. Sasa hii ni takriban saa 3 na dakika 10, Saa 3 na dakika 10 usiku. Matawi mangapi yamedondoka kutoka juu ya mti duniani? Mungu anajua idadi yao, idadi ya matawi ya miti anajua yote. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Kwa hivyo tupate kujua ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha utendakazi wake na matendo yetu yanarekodiwa usiku na mchana. Kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo kuiweka faili yake katika hali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu, la nimebakia dakika 5 nimepewa. Sababu ya tatu ni kwa nini Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Ni kama alivyosema Sheikh Muhammad Hussein, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni kwa sababu ya kujiandaa na Ramadhan. Ndio maana Mtume akawa akifunga sana saumu za sunna katika mwezi wa Shaaban, ili Ramadhani itakapofika ile joto ya ibada itakuwa ndani ya damu yake. Na ndio unaona maswahaba na wema waliotangulia wakaichukua hii sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya wema waliotangulia ilikuwa ikiingia mwezi wa Shaaban wanafunga biashara zao. Sasa ni ibada na ibada na wao. Walikuwa wakifunga biashara zao wakijishughulisha na vitu vinne. Wakijishughulisha na kuswali swala tano kwa wakati wake msikitini. Sunna ya kablia na baadia haiwapiti, salati dhuha haiwapiti, swala ya tahajjud usiku wa manane haiwapiti. Kisha wakijishughulisha sana kufunga saumu za sunna katika hii mwezi wa Shaaban kama Mtume alivyokuwa anafanya. Wakifunga sana Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, wakizidisha masiku mengine na wakisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Shaaban. Hata hii mwezi ukaitwa Shahrul Qurra, ni mwezi wa watu wanaosoma Qur'an. Alafu vile vile wakijishughulisha sana kutoa zaka katika mwezi wa Shaaban. Hata Ramadhani ikiingia, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yao. Unajua sisi wengi wetu hapa kwa nini hatuathiriki na Ramadhani? Ni kwa sababu maandalizi haijakuwa sawa.
Sisi hapa sasa hivi tunangojea mpaka itangazwe mwezi. Siku ambayo itatangazwa mwezi ikiwa ni siku ya Jumanne wiki ijayo, ndio sasa unamuona Muislamu anashtuka, ala, mwezi umeonekana bwana, kumbe Ramadhani imeingia. Sasa ndio unaona watu wanaanza kujazana misikitini, ambaye ni sawa. Tarawih inajaa, swala ya jamaa inajaa, darsa inajaa, wakati wa magharibi ya kufuturu ndio inajaa zaidi. Lakini hii baada ya siku 5, wiki, ile nguvu inaanza kupungua. Na kila Ramadhani ikielekea watu wanaonekana wamechoka, hawawezi tena. Na inamalizika Ramadhani, kuna baadhi ya watu hata juzuu ya 3 hawajafika kwenye Qur'an, kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Lakini inshallah tujitahidi kadri ya uwezo, hii Ramadhani iwe ni Ramadhani tofauti. Na nyinyi hapa mmejipanga alhamdulillah, na mko mashuleni, muwe na programu nzuri ya kufanya ibada mbalimbali, na 10 ya mwisho ndio inatakana tuzidishe, kwa sababu ndo kuna usiku wenye cheo ambaye ni usiku wa Lailatul Qadri. Ukiipata usiku huo, usiku mmoja tu kwa ibada, ni sawa na mtu kufanya ibada miaka 83 na miezi 4. Khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83 na miezi 4, ambaye labda wengi wetu hapa hatuwezi kufika umri huo. Mtume anasema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri ya umma wangu watafika miaka 60 mpaka 70. Ukimwona mtu amefika 70 anaelekea 80, 80 akavuka, hii ni bonus, ni ziada amepewa huyu. Lakini wengi wetu hatuwezi kufika huko. Lakini kwa ibada ya usiku mmoja utaandikiwa kwamba umefanya ibada zote ambayo mtu anayajua hapa duniani kwa miaka 83 na miezi 4. Wewe taja ibada yote ambayo unaijua wewe, utaandikiwa katika usiku huo. Umeswali miaka 83 na miezi 4, umefunga saumu miaka 83 na miezi 4, umesoma Qur'ani miaka 83 na miezi 4, umekwenda hija miaka 83 na miezi 4, umetoa zaka na sadaka miaka 83 na miezi 4, umesoma Qur'ani miaka, taja wewe mwenyewe ndugu yangu. Sasa yote haya yataka maandalizi na yataka watu kujituma ili tuwe miongoni mwa watu kama hawa. Qul qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.